The defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila aliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako, watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thakker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Tutachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply, hii alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment. Ama msikiliza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Kama anaita circumstances ambazo zinalead to acquittal kama anavyoitaka mahakama iamini, bado anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve. Hawezi kuprove katika mahakama hii, maana tutamcross kwenye hilo analolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia.
Ndio maana tunasema mheshimiwa anapoenda anaenda astray, kwa maana ya kwamba hatutapata wasaa wa kumput kwenye strict proof on that wote anachokisema
Bwana wakili wa serikali.
huko hawezi kukithibitisha, yani kimahakama, kwa maana sisi hatutapata nafasi ya kumcross ili kuona anachokisema kinaingia kwenye record, anakithibitisha vipi? Mheshimiwa, kuna procedure za kuthibitisha unacho ukiallege, tusimruhusu aende huko, ayaweke. Si tumesema tunaendelea huko mbele, apate wasaa wa kusema hayo. Sasa kwa sababu sasa hivi anatunyima haki sisi ya kumuuliza athibitishe, maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry. Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, relevance yake itakuwa haipo.
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.
Labda sasa, kwa mfano unaposema serikali imeshtakiwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, weka citation ya hiyo kesi. Kwa hiyo inakuwa ni
Oh yes, kama unataka nikupe hiyo nitakupa mheshimiwa. Mengine hiyo ninayo, pamoja na kwamba niko gerezani. Sorry mheshimiwa, itachukua muda kidogo. Mheshimiwa wakili, kuna mwenye hiyo kesi hapo? Give it to me. Oh, it's here. The citation, mheshimiwa, reference number 21 of 2025,
Subiri.
reference number 21 of 2025,
Yes.
and the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga.
This is the forum.
Eh?
Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi, Lynn is Lynn.
Spelling.
Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union.
Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki